Kwa jina naitwa Suleiman Mwalimu, ni mkaazi wa jimbo la Mwanakwerekwe. Mimi niliposikia leo Mheshimiwa Rais ana ziara na nikapata taarifa atafanya ziara katika soko la Darajani, nikaacha muda wangu na nikaacha kazi zangu, nikaja kumsikiliza tena, nikaja kumsikiliza Mheshimiwa Rais. Na kiukweli Mheshimiwa Rais kazi anayoifanya ni kazi moja iliyokuwa kubwa kweli kweli, na ni kiongozi kwanza wa kupigwa mfano. Na sisi kama wananchi, ule msemo wanaosema mitano tena, basi mitano tena kweli kweli, so mitano labda kimasihara. Mheshimiwa Rais naweza nikasema kwa upande wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba kwa sasa hajatokea wa kuweza kupingana naye 2025. Na yeye tutamwambia akishamaliza kupiga kura akae nyumbani kama kawaida yake, atulie. Kwa sababu gani? Kwa sababu kazi anayoifanya hii si kazi ya kitoto, si kazi ya masihara, ni kazi ambayo inahitaji ujasiri, ni kazi ambayo inahitaji kujitolea, na ni kazi ambayo inahitaji imani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa anachokifanya Mheshimiwa Rais, kwanza ana hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana akazungumza na wafanya biashara, akawaomba kwa kuwasisitiza wajitahidi sana bei ya vyakula ya Ramadhani kama ilivyo saa hizi basi iwe kama hivi saa hivi ilivyo, isije ikaongezeka. Haya ni mapenzi na wananchi wake. Sasa kama Mheshimiwa Rais ana mapenzi na wananchi wake, kwa nini sisi wananchi tusiwe na mapenzi na Mheshimiwa Rais? Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuacha kazi zake Ikulu, ana kazi nyingi yule, kwa kuacha pika zake, ana mambo mengi anamsubiri kuja kuwasikiliza wananchi wanasemaje. Fursa kama hii tutaipata wapi tena kiongozi kama huyu akiondoka? Kwa hiyo wajibu wetu na sisi wananchi sasa ni kuweza kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho alicho akiagiza, na sisi tusio wakaidi. Tunapofahamishwa kitu basi ni vyema kufahamu, kama alivyozungumza akawaambia hapa Baraza la Manispaa waweke utaratibu uliokuwa mzuri, waweke utaratibu ambao mazingira yatapendeza, na sisi wananchi basi wajibu wetu ni kufuata ile haiba, kama alivyozungumza mwenyewe, haiba ya mji mkongwe izidi kuonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kiukweli huyu bwana anaona mbali. Mimi nampiga mfano yani uongozi wake kama vile Nabii Suleiman alipokuwa anaongoza. Sababu Nabii Suleiman alikuwa ni kiongozi mmoja mujarabu kabisa. Naona na Mheshimiwa Rais naye ndio hivyo hivyo, kwa sababu ana sera za Nabii Suleiman, hasa sera za kupenda wananchi wake. Mimi nasema kwanza, waziri mpya kuchaguliwa lazima ajifunze kwa mambo ambayo tayari nyuma yashapita. Lakini mimi nina matumaini makubwa waziri mpya ni mtu ambaye anaweza kupita njia ya moja kwa moja aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais kamuamini vizuri na ndiyo maana akamchagua, na ndio maana baada ya kumchagua kwanza akamteua, alafu la pili akamchagua kwa sababu kamuamini ana uwezo wa kufanya kazi kama vile anavyotaka. Kwa hiyo hili mimi najipa matumaini makubwa sana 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 kama mwananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.